Na waache kusema kwamba wanaume ni waongo. Mimi sijakutana na mwanaume muongo, ila mimi nimekutana na wanawake wengi ambao wameshindwa kuwasikiliza wanaume. Mwanaume ni ukimsikiliza kwa makini, anajisema mwenyewe, haja yake ya kuchezea atakwambia wazi au atakuonyesha wazi. Kwa hiyo ukitulia tu kwa makini, mtu mwenyewe ajisema vitu vyake, vile vitendo vyake tu. Lakini sisi hapa tuna tabia ile ya kusema kwamba sisi tunapenda project, ndambadilisha, ndamrekebisha. Hiyo sasa hiyo ndio inakufanya mpaka mtu unakutana na maovu. Lakini light mtu ukitulia kimya, ukamwacha mtu aongee, jibu lako likawa sawa, hamna neno. Mtu ajisema mwenyewe vitu vyake vyote. Kama mtu ni muongo utamjua, akiahidi hatimizi utamjua, anaongea sana utamjua huyu msema sana. Mtu msaliti utamjua huyu kaja kwangu nia yake ni hii. Ukimya hasa wanawake, naomba moyo wa kimya. Na mwanaume hata kama ukamkamata kwenye kikao, umemkamata amekusaliti, usimwaminishe tofauti. Ye kama anakwambia pale alipo hajakusaliti, lakini wewe umeona amekusaliti, fanya maamuzi wewe kama wewe, usimwaminishe eti oh, kwa hivyo ulivyonisaliti niombe radhi. Kama yeye hataki kukuomba radhi, haoni ni usaliti, anakuambia sasa kuna usaliti gani? Kwani wewe uli nyumbani? Kwa mwache amini vile anavyotaka, usibishane naye. Yaani siku zote chagua ukimya na utaratibu.